Naomba nilisemee pia swala la mbolea. Namshukuru Mheshimiwa Waziri ametoa ufafanuzi hapa, lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na ufafanuzi aliotoa Mheshimiwa Waziri kwamba mbolea hawawezi kuifikisha kwa wananchi wetu kule chini, wameiweka hapa mijini. Hivi mjini hapa ndio kuna wakulima? Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wakati naangalia taarifa ya habari, kuna mwananchi mmoja Songea amefariki akiwa kwenye foleni anasubiri mbolea, kapanga foleni, ameanguka chini, amekufa pale kutokana na msongamano wa kwenda kutafuta mbolea. Ametoka huko kijijini kwao ni mbali, amefika pale foleni ni kubwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunachokuomba sisi, hawa watu wako mawakala wako ambao wanasambaza mbolea uliowapa hiyo kazi, tunaomba mbolea hii isikae makao makuu ya wilaya ama kwenye hivyo vituo. Twendeni tupeleke angalau tuwasogezee wananchi wetu mbolea kwenye makao makuu ya kata, ambako mwananchi kwanza, moja, tutapunguza huo msongamano mkubwa. La pili, tutawasaidia wananchi kutembea umbali mdogo kuja kufuata hiyo mbolea kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Kunti Majala, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hussein Amar.
Mheshimiwa Spika, nimpe taarifa Mheshimiwa Majala kufariki kwa yule mwananchi akisubiri akiwa kwenye foleni akisubiri mbolea, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu na sio sababu ya mbolea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kunti Majala, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, namheshimu sana Mzee Hussein. Sana. Sana. Huyu mtu ingekuwa ni ahadi yake angefia huko nyumbani kwake. Lakini ile hata kama alikuwa na maradhi yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, laiti ile foleni isingekuwepo na ule msongamano. Na Mheshimiwa Spika, tunafahamu Watanzania wengi kwenye swala la afya pia sio watu ambao tuna utamaduni wa kwenda kucheki afya zetu. Yule mtu hata kama alikuwa na maradhi yake na kwamba ahadi yake imefika, lakini katika yale mazingira chanzo kinachoripotiwa na kilichoripotiwa ni mkulima kufariki kwenye foleni ya kutafuta pembejeo kwa maana ya mbolea na sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo wewe ilikuwa ni ahadi ama ilikuwa ahadi, kafia kwenye foleni ya kutafuta pembejeo. Kama unamtetea mwanao, well and good, sio mbaya.
Mheshimiwa Kunti Majala, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Spika, nilitaka tu kumpa mwenzangu taarifa. Kwanza nimpongeze kwa mchango wake mzuri wenye input nzuri sana, lakini kwa anachokizungumzia, kwa sababu tunazungumza kwenye bunge na huwa sababu za vifo haviamuliwi na magazeti. Mtu unaweza ukafa ukitembea, unaweza ukafa ukifanya chochote, lakini sababu iliyopelekea kifo ni clinical. Kwa hiyo ningemwomba, inawezekana anataka kuonyesha uzito wa jambo analolisema, lakini sababu ya kifo haiwezi kuwa kukaa kwenye foleni. Asante sana.
Mheshimiwa Kunti Majala, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, mimi naomba wabunge, hatuna sababu ya kuanza kuvutana, ila mtu amekufa akiwa kwenye foleni ya kusubiri mbolea.
Mheshimiwa Kunti Majala, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali amesimama.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 71(1)(a), wabunge hatupaswi kutoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, taarifa gani haina ukweli?
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifo, taarifa ya kifo, kifo cha binadamu huthibitishwa na daktari na mwongozo zaidi. Vile vile kifo cha mashaka kimetolewa mwongozo kwenye kifungu cha 7 cha sheria mwenendo wa mashauri ya jinai. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa sababu mchango wake yawezekana yeye ana taarifa ambazo anazo upande mmoja, lakini mwenye kuthibitisha cause of death Kwa mujibu wa postmortem examination report kifungu cha 8 huwa inatajwa pale, na kama haijatajwa haiwezi ikawa taarifa ambayo inakuwa classified kuweza kutolewa kwenye mamlaka na kufanyiwa kazi.
Waheshimiwa wabunge, amesimama mwanasheria mkuu wa serikali akatupeleka kwenye kifungu chetu kwenye kanuni ya 71 fasili ya kwanza ambayo inazungumzia mambo yasiyoruhusiwa bungeni, na ametupeleka kwenye mchango wa Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala ambayo wakati akichangia alikuwa anaeleza namna ambavyo kuna changamoto kwenye jamii kutokana na kuna changamoto kwenye jamii kwa maana ya huduma, upatikanaji wa huduma kwa sababu ya taarifa ambazo zipo za CAG na namna ambavyo kuna upotevu wa mapato ambayo yangeweza kusaidia kwenye hao maeneo mengine. Sasa hapa jambo ambalo halibishaniwi ni kwamba mtu ni kweli amefariki, na huyo mtu amefariki akiwa eneo ambalo linatolewa mbolea. Ikiwa hilo silo linalobishaniwa, kwa sababu mimi katika kusikiliza, maana la sivyo itabidi niitishe taarifa rasmi za Bunge. Katika kusikiliza sijasikia kama anasema kilichosababisha kifo ni foleni ya mbolea. Anachoeleza ni eneo alilofia huyo mtu, huyo Mtanzania, kwamba eneo alilofia ni eneo la kusubiri mbolea. Sasa kama kuna taarifa yoyote, pengine kama huyo mtu hajafa, moja, lakini la pili, kama amekufa na hajafia pale ambapo mbolea inatolewa, labda hilo ndo linaweza kubishaniwa. Hilo ndo linaloweza kubishaniwa, lakini kwa maana ya kwamba mtu amefariki na amefariki sehemu ambayo mbolea inatolewa, hiyo sio sababu ya kifo, lakini ni kwamba amefia pale, eneo ambalo amefia ni la kusubiri mbolea. Mheshimiwa Kunti Majala, kwa sababu hapa nilikuwa sijaombwa mwongozo, nadhani ndio maana hamjanisikia nikisema mwongozo, lakini ilikuwa inatolewa taarifa ili mchangiaji aseme taarifa vizuri. Kwa hiyo lazima niliongoze bunge vizuri, hiyo taarifa iwe imetolewa kwa namna inayostahili. Kwa hiyo Mheshimiwa Kunti Majala, kwa sababu sijaitisha taarifa rasmi za bunge hapa, mimi ndivyo nilivyosikia, ila kama umesema kwamba yule mtu amefariki kwa sababu ya kusubiri mbolea, nadhani hata gazeti litakuwa halijaandika sababu ya kifo, lakini imeandika eneo ambalo huyo mtu amefia. Mheshimiwa Kunti Majala, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kutoa huo ufafanuzi vizuri na naamini ulinisikia vizuri na umenielewa vizuri. Na Mheshimiwa Spika, wabunge ni lazima tuwe watu ambao tunasikiliza na kutafakari ili tuweze kuchukua maamuzi. Hizi biashara za kuwa tunatetea tetea na kujizingazinga na kutaka kuweka kuficha ficha, unaficha kitu gani wakati kiko kitu hadharani? Ndio maana tunaendelea kuibiwa ndani ya taifa letu kwa sababu ya kubebana bebana kusikokuwa na tija na kuteteana teteana kusikokuwa na tija. Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi ulionipa na naomba niishie hapo kwa mchango, maana naweza nikaendelea kuharibu hali ya hewa zaidi.